Aibu.
Unaathiri mishipa ya damu na ubongo,
Wadogo hata wakubwa wote wameathirika.
Nilipouliza jina la ugonjwa huu,
Niliambiwa ya kwamba unaitwa ufisadi, ni ugonjwa hufanya uchumi kulemaa. Siogopi kusema hili ni janga kubwa. Ni nani atasimama kumaliza ugonjwa huu kati ya Wanakenya? Ni nani atasimama kumaliza ugonjwa huu ila mimi na wewe?
Ugonjwa unaanzia katika boma zetu,
Mzazi anamfunza mtoto wake ufisadi,
amtumapo popote anampa shilingi.
Kanunue peremende, kesho yake asikome.
Nilipouliza jina la ugonjwa huu,
Niliambiwa ya kwamba unaitwa ufisadi, ni ugonjwa hufanya uchumi kulemaa. Siogopi kusema hili ni janga kubwa. Ni nani atasimama kumaliza ugonjwa huu kati ya Wanakenya? Ni nani atasimama kumaliza ugonjwa huu ila mimi na wewe?
Ugonjwa umeenea kwa viongozi wengi,
Na kuwafanya watumwa kuyajali mambo yao.
Wananchi mashinani tukitaka huduma,
Hatuwezi kufaulu pasipo kitu kidogo.
Nilipouliza jina la ugonjwa huu,
Niliambiwa ya kwamba unaitwa ufisadi, ni ugonjwa hufanya uchumi kulemaa. Siogopi kusema hili ni janga kubwa. Ni nani atasimama kumaliza ugonjwa huu kati ya Wanakenya? Ni nani atasimama kumaliza ugonjwa huu ila mimi na wewe?
Sababu ya ufisadi barabara ni mbaya,
Na hospitali nyingi kamwe hazina madawa.
Sababu ya ufisadi viwanda vinafungwa,
Ajira zinapungua, wizi unaongezeka.
Nilipouliza jina la ugonjwa huu,
Niliambiwa ya kwamba unaitwa ufisadi, ni ugonjwa hufanya uchumi kulemaa. Siogopi kusema hili ni janga kubwa. Ni nani atasimama kumaliza ugonjwa huu kati ya Wanakenya? Ni nani atasimama kumaliza ugonjwa huu ila mimi na wewe?
Ni nani atasimama kupiga ufisadi?
Hakuna mwingine tena ila ni sisi wa Kenya.
Wazalendo tusimame na tuseme hapana.
Hatutamalizwa kamwe na gonjwa la ufisadi.
Nilipouliza jina la ugonjwa huu,
Niliambiwa ya kwamba unaitwa ufisadi, ni ugonjwa hufanya uchumi kulemaa. Siogopi kusema hili ni janga kubwa. Ni nani atasimama kumaliza ugonjwa huu kati ya Wanakenya? Ni nani atasimama kumaliza ugonjwa huu